Na wananchi katika utoaji wa maoni ya Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2050 ni hatua moja ya kupatikana kwa dira itakayokidhi mahitaji muhimu kwa maendeleo ya taifa. Mwandishi wetu anafafanua vyema taarifa hiyo.
Akifungua semina ya uelimishaji umma kwa ngazi ya mkoa juu ya matayarisho ya Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2050 huko Vuga, amesema ili kufikia dira hiyo ni vyema kwa viongozi wa wilaya, taasisi binafsi na vijana kuwa mabalozi kwa wananchi kwa kutoa elimu juu ya umuhimu wa maoni ya dira ili lengo liweze kufikiwa.
Kwa zoezi hili ni letu sote na wote tunapaswa kushiriki kutoa maoni yetu na mawazo yetu mapana. Ni wasihi sana katika huo.
Mtazamaji, tunaomba radhi kwa tatizo lililojitokeza kwa taarifa hiyo. Na sasa ujumbe wa wafanyabiashara ya Kongo wametembelea fursa za uwekezaji katika sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi na viwanda. Tujiunge na Lilian kwa kupata taarifa kamili.
Wakizungumza katika manispaa ya Bukoba, mwakilishi wa ubalozi wa Tanzania nchini Kongo Neto Yatega na mwenyekiti wa wafanyabiashara Kivu Joye Baidika wamesema lengo la ziara hiyo ni kutengeneza mazingira ili wafanyabiashara wa nchi hizo waweze kukuza biashara zao. Yatega amesema kuwa hatua hiyo ni mwendelezo wa utekelezaji wa maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anaendeleza kusisitiza diplomasia ya uchumi.
Ziara hii ni matokeo ya ziara ya wafanyabiashara mkoa wa Kagera ambao tuliratibu mwezi wa 4 mwaka huu walipotembelea Bukavu na kufanya kongamano, na matokeo ya lile kongamano pia walisaini mkataba wa ushirikiano MOU, ushirikiano wa kibiashara. Na matokeo ya ziara ile sasa ndio hivi sasa unaona wafanyabiashara tumeweza kuwaratibu wako hapa Kagera kuendeleza ushirikiano huo, kuangalia fursa za biashara.
Sasa sisi tunapenda tufanye hiyo wanaita Kifaransa business exchange gagnant gagnant, win-win situation. Wa Tanzania watuletee matoleo yao Kongo, na sisi vile vile tuletee yenye tunafanya Kongo.
Mkuu wa Mkoa wa Kagera Fatuma Mwassa amesema mkoa una vivutio vingi vya utalii na fursa nyingi za uwekezaji.
Lakini pia kuna fursa nyingi kwa mazao ya biashara na mazao ya chakula, ufugaji wa nyuki na uchakataji wa mazao ya asali. Fursa za biashara ya mifugo, biashara ya mazao ya samaki na dagaa, ujenzi wa viwanda vya usindikaji mvinyo, sharubati kwa maana ya juice na maeneo mengine mengi ambayo tunaweza tukafanya kwa mkoa wetu wa Kagera.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara katika mkoa wa Kagera Nicolaus Basimaki amesema kuwa wapo tayari kufanya biashara na wafanyabiashara wa Kongo na kuiomba serikali kuendelea kupunguza vizuizi barabarani na vikwazo mipakani.
Sasa tumeshahamasisha wafanyabiashara, wamejiandaa, wameshafungua kampuni, sasa wako tayari kufanya biashara na Kongo.
Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, ZBC.
Tunairejea habari inayohusiana na mkoa wa Mjini Magharibi mwaka 2050. Mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa amesema ushiriki wa wananchi ya taifa ya 2050 ni hatua moja ya kupatikana kwa dira itakayokidhi mahitaji muhimu kwa maendeleo ya taifa. Tujiunge na
Akifungua semina ya uelimishaji umma kwa ngazi ya mkoa juu ya matayarisho ya dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2050 huko Vuga, amesema ili kufikia dira hiyo ni vyema kwa viongozi wa wilaya, taasisi binafsi na vijana kuwa mabalozi kwa wananchi kwa kutoa elimu juu ya umuhimu ya dira ili lengo liweze kufikiwa.
Kwa zoezi hili ni letu sote na wote tunapaswa kushiriki kutoa maoni yetu na mawazo yetu mapana. Ni wasihi sana timu ya uandishi kuzingatia kikamilifu maoni yatakayotolewa katika mjadala huo na yale ambayo mtakubaliana na yale ambayo mtakubaliana katika kutokukubaliana, lakini kuhakikisha kwamba warsha hii inapata ufanisi mkubwa.
Mjumbe wa kamati kuu kupitia dira ya 2050 Moza Ramadhani Omar amesema mpango wa utayarishaji wa dira ya 2050 unahitaji maoni zaidi ya wananchi ili kuondosha kasoro zilizojitokeza katika dira ya 2025.
Jamii itakuwa ishakuwa na uelewa, tushakusanya maoni, tushakwenda kujifunza, tushafanya hizo tafiti mbalimbali. Nadhani tutakuwa tumepata information za kutosha sasa. Nadhani sasa kinachofuata ni kuota, si kuota kitandani umelala, ni kuota hiyo dira ambayo tunayoitaka, tunaitakaje na mikakati yake itakuwaje.
Washiriki wa semina hiyo wamesema dira ijayo iweze kugusa maeneo muhimu ikiwemo elimu ya ufundi ili iweze kuwasaidia watoto wanapomaliza masomo ili waweze kujiajiri.
Sasa hii dira pia inayokuja ionyeshe manake, ingawa wakati wa kutoa maoni bado, lakini tu ile misingi ambayo itajengwa na ikifikia wakati wa kukusanya maoni pia tuwaelekeze vijana watoe maoni ya aina hiyo, kwamba misingi ya kufanya vijana wao ndio wana jukumu kubwa la ulinzi wa taifa.
Hii ambayo itakuja, tunao utawala wa digital governance, yani utawala wa mifumo na nini, mambo ya system strengthening, kitu ambacho kwa sasa hivi tukiwa kama viongozi, tukiwa kama na watendaji, changamoto ndogo ndogo zimekuwa zikitokea.
Maadili yamezungumzwa huko nyuma, hasa katika eneo la TEHAMA. Tutafute namna ambayo itakayotusaidia kugusa au kucontrol maadili ya jamii ambayo tulikuwa nayo.
Muntari Ngoma, ZBC.
Mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Matar Zaho amewataka wakandarasi wa ujenzi wa miradi ya maegesho ya gari Tibirinzi na ujenzi wa soko Machomane Chake Chake kuhakikisha miradi hiyo inakamilika kwa wakati ili iweze kutumika kama ilivyopangwa. Kutoka Pemba tujiunge na Khadija Kombo.
Akizungumza na wakandarasi wa miradi hiyo kwa nyakati tofauti, akiwa katika ziara yake kuitembelea miradi hiyo, Mheshimiwa Matar amesema mji wa Chake Chake umekuwa ukikua kila uchao huku mahitaji yakizidi kuongezeka, hivyo kukamilika kwa miradi hiyo kutaweza kusaidia kuimarisha mji huo kimaendeleo.
Mji wetu wa Chake Chake ukiuona una changamoto kubwa sana ya maegesho ya magari. Parking kwa kweli ni changamoto kubwa kiasi ambacho nidhamu ya mji umekuwa haipo. Kwa sasa tunataka kurudisha nidhamu katika mji wa Chake Chake uwe kama miji mingine, lakini ni kwa namna ambavyo miundombinu tumeiweka. Kwa hiyo maamuzi yetu ya kuamua kujenga maegesho hapa pamoja na hapo juu kwenye stendi ya sasa ni katika kuhakikisha kuwa mji wa Chake Chake ambao sasa unakuwa sana, basi unakuwa katika viwango vya hadhi vya miji mingine. Uhitaji sasa hivi wa mradi huu manake ni mkubwa kwa sababu ya hali tulionayo. Hakuna sehemu ambayo tuna parking katika mji wa Chake Chake.
Kwa upande wake, mkurugenzi Baraza la Mji Chake Chake Maulid Mwalimu amesema wataendelea kuwa karibu na wakandarasi hao ili kuhakikisha miradi hiyo inakamilika kwa wakati.
Sisi tutaendelea kuhakikisha tumesimamia tuone amemaliza kwa wakati ambao umepangwa, ili miradi iweze kupatikana, kwa sababu na wale wananchi ambao tumewahamisha eneo hili wako pale sasa hivi, lile eneo wenyewe wameshaliuza na wameliuza, wametuarifu kwa sababu wamesema tuliwaomba miezi 6 tukakaa mwaka mmoja na hawawezi kutuvumilia tena kwa sasa. Kwa hiyo mahitaji yameshaendelea kuwa makubwa zaidi.
Nao wakandarasi wa miradi hiyo Mohamed Rashid kutoka kampuni ya Confix Engineering na Juma Chipige kutoka kampuni ya MJR wamemwahidi mkuu wa mkoa huyo kwamba wataongeza bidii katika utendaji wao ili kukamilisha kazi hiyo haraka iwezekanavyo licha ya changamoto ndogo ndogo zilizojitokeza.
Sisi tumepigana kwa asilimia 95, tuko tayari. Jambo jingine kubwa ambalo linaweza likachukua pengine angalau tukaongeza siku ni hizi nakshi ambazo unaziona. Sasa changamoto yetu kubwa ni kusugua tarazo, ndio jambo lililobakia, lakini mambo mengine yote yako sawa.
Mkuu wa mkoa huyo katika ziara yake hiyo ametembelea miradi ya ujenzi wa soko Machomane, ujenzi wa maegesho ya magari Tibirinzi Chake Chake na ujenzi wa sehemu ya mapumziko Garden Mwanamashongi Chake Chake. Nikiripoti ni Khadija Kombo, ZBC.
Zaidi ya wakulima 13,000 mkoani Rukwa wamejengewa uwezo juu ya mbinu bora za kilimo ili kuongeza upatikanaji wa chakula na kukabiliana na tatizo la lishe. Tupate taarifa kamili.
Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa wa Rukwa Chazi Makongoro Nyerere wakati wa makabidhiano ya mradi wa lishe endelevu. Mradi huo ulizinduliwa kitaifa mkoani Rukwa mwaka 2018 ukiwa na lengo la kutoa elimu ya vitendo kwa jamii namna ya kukabiliana na matatizo yatokanayo na lishe duni kupitia uzalishaji wa mazao ya kilimo na uvuvi.
Na wakulima wa kawaida 13,702 walifundishwa na kujengewa uwezo juu ya mbinu bora za kilimo ili kuongeza upatikanaji wa chakula. Ndugu washiriki, pia tumeona matokeo mengi mazuri chini ya ushirikiano bora na lishe endelevu, likiwemo la kuwa wa kwanza kitaifa katika kutekeleza mkataba wa lishe wa mwaka 2022. Hongereni sana.
Kwa ujumla, mradi huu wa lishe endelevu umefanyika mikoa minne, Rukwa ukiwa ni mmojawapo. Lakini haya yaliyofanyika Rukwa yamefanyika Morogoro, Dodoma na Iringa pia.